Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge leo amekabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Brigedia Jenerali Marco Gaguti ambaye amehamishiwa katika mkoa wa Mtwara. Baada ya makabidhiano hayo, Meja Jenerali Mbuge ameeleza mikakati yake ili kuhakikisha mkoa wa Kagera unaendelea kiuchumi.
Mimi nimekuwa ni mwanafunzi siku zote ninapokuwa eneo langu la kazi. Nimekuwa ni mtu nikijishusha kama ni meja jenerali katika eneo langu la kazi, niko kwenye jeshini na kushuka katikati na wale ambao wako chini yangu kuanzia service private na vyeo vingine, tunakutana hapa juu. Na ndio kawaida yangu ya kuwa low profile, ili niweze kutoa ushirikiano mkubwa, ili niweze kufanikiwa au tuweze kufanikiwa katika ujenzi wa taifa letu ambalo hatuna mjomba wala babu, ni sisi wenyewe. Kama nilivyosema, nitajifunza, nitakuwa mwazi katika utendaji kazi wangu wa kila siku, katika uwazi kwa mtu mmoja mmoja napokuwa nikijadiliana naye, na mimi naomba muwe wazi katika shughuli za kila siku. Nitasimamia haki. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anasimamia haki ili haki itendeke. Tuache mambo yote kwamba mimi ni meja jenerali ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini haki, kila binadamu anahitaji haki, atendewe haki. Ningeomba pia kupitia maendeleo, kila mmoja wetu ajitambue ni kiongozi, na sifa ya kiongozi, kiongozi hasimamiwi, kiongozi anajisimamia. Kiongozi ukijitambua ni kiongozi, basi hutasukumwa. Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa ni mtu mmoja, lakini nyinyi kama viongozi katika mkoa wa Kagera mko wengi. Tukijenga tabia ya kujitambua na kujua kwamba sisi ni viongozi kwenye jamii yetu, basi tutafanikiwa na mkoa wetu utasonga mbele katika masuala ya kimaendeleo kama alivyotoka kuzungumza Jenerali Gaguti. Naomba wote tutambue kama ninavyotambua kwamba ofisi niliyopo ya mkuu wa mkoa sio nyumbani kwangu, sio nyumbani kwangu. Na mimi pia naomba mtambue na nyinyi ofisi za serikali mnazofanyia kazi, iwe halmashauri, iwe mahakama, iwe TAKUKURU, iwe za usalama wa taifa, iwe magereza au sehemu mbalimbali, basi tambua kwamba sio nyumbani kwetu, tufunge milango watu wasiingie. Upande wa usalama, mkoa umenihakikishia kwamba kuna usalama wa hali ya juu sana. Ningeomba swala hili, usalama ni wa kila Mtanzania. Tusiruhusu wahamiaji haramu au ndugu zetu wa mikoa jirani waingie bila kufuata taratibu, nje nchi ya mwananchi. Swala la usalama swala kubwa sana katika uzalishaji wa uchumi wa nchi yetu. Nchi ikiwa na amani, basi uchumi utakuwa. Nchi isipokuwa na amani, uchumi haukui. Kwa hilo nawaomba na wasihi sana, tusifumbie macho masuala ya kiusalama. Napenda niombe pia kwa unyenyekevu, kwa moyo wangu wa dhati kabisa, tushirikiane na nyinyi katika utendaji kazi wa kila siku na maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera. Pia ndugu yangu Jenerali Gaguti, na kuomba huko uendako wananchi wa Mtwara nao waendelee kupata neema ambayo umekuwa ukishirikiana na wananchi wa mkoa wa Kagera, na hatimaye Kagera inaonekana inang'aa. Na mimi nakuahidi kwamba nitaendelea tukiwa pamoja na wenzangu kushirikiana nao, basi Kagera itang'aa zaidi. Lakini nawakaribisha sana ofisini kwangu kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Kagera na sio vinginevyo. Asanteni sana.